Promover TV, a home of testimonies.
Ningependa tena kuwasalimu wandugu watazamaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina ni hiyo hiyo Kamea BC. Jina la ubatizo naitwa Dorcas kama nilivyowaeleza kwenye ushuhuda wa kwanza. Ningependa kuendelea ushuhuda wangu wa kutaka kuwajulisha jinsi gani nilienda nikitembea na Yesu katika imani na katika wokovu wangu hadi kufikia hapa nilipo leo. Tulipozungumza kwenye ushuhuda wa kwanza, tulieleza jinsi gani Bwana katika kuniita aliniambia ya kwamba nimuguse nitapona. Sasa baada ya kuokoka, kumwamini Yesu Kristo na kubaki katika imani, niliishi nikijiuliza hiyo swali, nikasema sasa Bwana alisema nimguse nitapona, kwani mimi nilikuwa mgonjwa? Maana katika hali ya kimwili nilijiona ni kama niko mzima. Basi nikaendelea hivyo. Sitaacha kumshukuru Yesu yale aliyonikuta katika imani yangu. Nakumbuka nilipookoka nilikuwa mtu ambaye mtu mwenye kusumbuliwa na magonjwa ya sinezite, kufungana mapua. Nilizaliwaga na bronchite, nilikuwa na bronchite, sinezite. Hicho ni kitu ambacho kilinisumbua sana, hata wazazi walikuwa wanajua, maana ilikuwa nafikia muda ambapo naenda hospitalini wananipiga shindano ili kwamba iweze kutulia. Hasa nimemshangaa Yesu baada ya kumuokoka tu, kwa sababu efe ambayo ilikuwa inaonekana kwamba ile magonjwa iko ndani yangu ama picha ambayo ilikuwa inaonekana kama hayo magonjwa yako ndani yangu, ilikuwa kila wakati nakuwa na kitu kama kakikohozi na kohoa, alafu kikohozi ni kama kitoki. Mtu anayekuwa karibu yangu akisikia navyo kohoa anasikia ni kama anasumbuliwa sana. Basi hiyo ilinitesa, nilikomana, nikaolewa nayo, nikaishi hivyo. Hata mume niliwahi kuwa naye alisha akijua kwamba nasumbuliwa na hicho kitu. Namshukuru Yesu mkuingia tu muimani, maana yake niseme kama ishara ya kwanza ambayo Bwana amenitendea mu maisha yangu, kuingia tu mu Yesu, aliniponya na sinusite, akaniponya na bronchite. Niliishi nikajisikia shwari toka nilipoamini Yesu mpaka leo, bronchite na sinusite vikawa vimepotea. Namshukuru Yesu, ilikuwa ni ishara ya kwanza ya uzima wangu. Nakumbuka sasa cha kufuatia, ilibidi katika imani hiyo ya Ukristo niko naendelea muokovu, nikachukua ujauzito. Nilipoenda kwenye ecography kunipima, ilikuwa mtoto wangu wangapi? Watatu, kwa sababu niliokoka nikiwa na watoto wawili, huyo sasa watatu niko muimani. Naenda kwenye hospitali, waliponipima wakasema mama una mtoto, lakini pembeni kunakuwa kivimbe, ni kivimbe ambacho kinaitwa fibron. Hicho kitu kilinitisha sana, nikasema huku katika nchi ya ugeni mimi na hiki kivimbe vitakuweje? Nani atanisaidia katika matunzo? Na ilikuwa hospitali kubwa ambayo ilikuwa inaongozwa na dokta ambaye anaitwa Niri Ngwaya. Hiyo daktari akaniambia asiwepo mwingine ambaye atakuopere bali ni mimi peke yangu. Ukitaka operation utakuja ndakuopere. Na mshangaa Yesu, niliishi hivyo na wakanipatia hata na cliche, mume aliona na vingine tukavituma kwenye familia Bujumbura. Hapo nilikuwa niko Kigali, watu wakatishika sana kujua kwamba niko na kivimbe ndani ya tumbo. Basi namshukuru Yesu, maana katika hiyo hali, kwa sababu nilikuwa mjamzito, akanipa kuvisahabu, nikaishi hivyo kawaida. Bwana akanipa kuvisahabu kabisa hadi nilipofika siku ya kujifungua. Nilipojifungua mvulana wangu wa tatu, nikaendelea na Yesu akanipa nikavisahabu. Ilipofika sasa kumimba ya nne, kwenye mvulana wa nne, nilikuja rudia hospitalini, bali nipima ecography wakakuta kivimbe hakiko, hakuna tena, kile kivimbe kimepotea. Namshukuru Yesu, ilikuwa ni ishara ya tatu muokovu, aliniponya kivimbe pasipo kufanywa operation. Utukufu na sifa vimurudilie. Kumbe kila anayemwamini Yesu lazima atapona. Namshukuru. Hayo yalikuwa ni ishara ambazo zimefanya kazi katika hali ya kimwili, ambazo zilijulikanika na wazazi hata na mume pia. Nikaendelea hivyo katika imani ya wokovu. Siku moja nikaomba, nikamwambia Yesu, wewe umeniokoa, nataka kurudi Burundi. Huko Burundi mimi mama kabisa kutakuwa matengano, hata baba Nakumbuka nilipokuwa mdogo alikuwa anasema vitu vya imani imani vya Kikristo hapana, vya waporo hapana. Hivyo nikawa namuuliza Yesu, nasema Yesu, itakuweje mimi na mamangu nitakaporudia Bujumbura? Nilitoka Bujumbura nikiwa Muislamu na leo sasa mimi nakuwa Mkristo. Mama atanionaje? Bwana Yesu hakuniacha. Nikamwambia Yesu, ombi moja ambalo mimi nakuomba maisha yangu, katika hii imani ambayo nimeichagua ya Ukristo, unilinde nisikose mbingu. Katika yote ambayo naweza nikakuomba kama hitaji kubwa, uje unisaidie na kuniwezesha kumaliza vizuri. Nahitaji kukuona kama nilivyokugusa ndani ya ndoto, na katika siku zangu za baadaye za umilele nahitaji kuishi na wewe, nikuone. Nime vyote lakini unipe mbingu. Hiyo ilikuwa ni maombi yangu ya kila siku. Nilimsihi Yesu na kusema kwamba ninahitaji mbingu kuliko kila kitu, kwa maana kama alinitenganisha na wazazi akanipa kuacha baba mama, ninahitaji mbingu. Kwa hivyo nikaendelea hivyo. Sasa namshukuru Yesu, maana tulipofika Bujumbura kweli nilipata shida na mama, ingawaje hakunifurahia, lakini hakukukua gesi, kwa sababu mimi niko mtoto mmoja wa mama, niko umoja, tuzaliwa wawili, mmoja alifariki nikabaki umoja. Kimoja ambacho mama alikuwa anapenda niambia ni kwamba tubaki kila mtu muimani yake, lakini vitu vya undugu tukaendelea vizuri. Sikupata vita kubwa sana kwa sababu nilikuwa mtoto mmoja, hakukukua gisi anitupe, nilikuwa umoja na alinihitaji, tukaendelea hivyo. Shuhuda ambayo nataka nishuhudie sasa ni kwa gisi ambavyo Bwana ameenda na niachisha mambo ya ulimwengu, yaani mambo ya urembo, mambo ya kujipamba, mapambo. Mimi niliishi niko mama ambaye anapenda mapambo sana. Nilifungwa na kitu ambacho kinaitwa pepo wa mapambo. Nilikuwa mtu mwenye kupenda kujipamba sana, yaani ungenima kila kitu. Na katika hali ya kujipamba sikukuwa na hurumia rasio. Eti mume anipe franga ya kula nishindwe kuigabula mara pili, eti niende niuze rouge à lèvres ama makiaje, eti watoto wakule. Mimi sikuwa na huruma kabisa. Nilipenda kujipamba, nilipenda mwili wangu, nilikuwa naipenda dunia. Yaani siku kwa siku nijione nimevaa vizuri, nimeingia saluni. Hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Na kumbe hiyo ndio ilikuwa ugonjwa ambao nilikuwa naumwa pasipo kujua. Kwa hivyo nikawa najipenda. Sasa katika ile maswali kama nilivyosema ya kwamba mimi naumwa nini, Bwana ananiambia kwamba nikikugusa nitapona. Sasa sikujua kumbe magonjwa yangu sehemu ambapo ilikuwa. Basi siku moja nakumbuka ilikuwa siku ya kwanza nalala, niko kanisani, nilishatoka, tulishahamia Bujumbura, na kanisa ambalo limenipokea nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mwombaji, na wakati nyingine napewa huduma ya kuhubiri, lakini pamoja na mapambo. Naweza tabiri, lakini niko na mapambo. Hiyo ndio ilikuwa maisha yangu kabisa. Sasa siku moja, pamoja na kumpenda Yesu sana, Bwana akanipa neema ya kupata ndoto. Nikapata ndoto, naona niko wapi? Mjini, sehemu ambapo hawa wabadili pesa walikuwa wanavunjia pesa zamani kabla hawajawafukuza. Hapo kwetu mjini Bujumbura, hapa kwetu. Nikaona watu ni kama wengi wako wananikimbiza. Nilikuwa nimevaa pantalo. Nikaona nakimbizwa hapo mjini ya ajabu. Watu wanapiga kelele wasema, tazameni mwombaji anavaa pantalo, tazameni mwombaji suruali, tazameni mwombaji anavaa suruali.
Pantalo ni nini? Pantalo ni suruali ya
Nikakimbia hiyo usiku, ilikuwa hali yangu ya kukimbia. Niko nakimbizwa na watu ambao siwaoni. Nakimbia na kata watu ambao wanajua pale mjini pale kwenye ile station pale wabadili pesa walikuwa pale. Niliona nakatishwa pale, niko nakimbia pale mpaka kisi nitoka mndoto pumuzi, niko napumua nasema huyu usiku kweli ulikuwa ni siku ajabu. Lakini namshukuru Yesu, sikungoja kuuliza mchungaji. Niliposhtuka wala kuuliza huyu, nilielewa tu kama maanake hapa mimi pamoja na huku kuwa muombaji, Bwana hataki nivae pantalo. Hapo mwanzo sikusumbuana kweli, suruali nikawa nimeiacha. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja muombaji ambaye alienda Ulaya, alifariki huko.
Kwa anaitwa mami, nikamwambia bwana, nimeota vibaya, naona nakimbizwa sana, niko naambiwa mwombaji na suruali, mwombaji na suruali. Akanambia mama, mimi nipe hiyo suruali. Cha kushangaza naye alikuwa mwombaji. Nikamkatalia, lakini akaendelea kusisitiza. Nikatoa masuruali nikampa, lakini mimi nikaendelea na safari. Nilikuwa bado sijakomaa, ningali mchanga, kama leo singempa. Basi na tayari ameshafariki huko Ulaya huyo mtu. Mimi nikaendelea na safari yangu. Sijui kumbe Bwana yuko ananifuatilia, na kwa ile neno ambalo nimwambia Bwana katika yote ambayo nayapitia, kunitoa mimi dini yangu ya Kiislamu, dini ya mama, gisi niliishi vizuri, leo naniachanisha na mama. Yesu nijue nipe mbingu, na uhitaji mbingu, kama kweli wewe ni Mungu, nionee huruma, nipe mbingu. Sasa alianza kunitengeneza ili kwamba haja nipe huyo mwisho mwema. Tukaendelea hivyo. Siku nyingine niko na mume wangu tunaishi vizuri kwa kweli. Mwenzenu nilikuwa nimebahatika kupata mume anayenipenda, kwa ananipenda, hangi niima kitu ambacho nahitaji, na alichokuwa nacho alinipa. Na ni mtu ambaye alikuwa na atelier, alikuwa anashona, alikuwa brodera, anatia vitu mabroderi kwa nguo, yangine anauzisha. Kwa saa yoyote nilikuwa nahitaji nguo naenda nachukua navaa, hakuwa na shida eti aniachie pesa nilikula. Yani yeye alikuwa tu hapo, mimi nipendeze nimpendeze, nilikuwa ua lake. Basi nikawa hivyo, nahitaji pesa ya kwenda saluni, akawa amenipa pesa. Hiyo pesa nilichukua nikatoka nikaenda saluni kwa mama ambaye anaitwa Dada Asha Muvile. Mimi nawaza wengi wanamfahamu hapa mjini, Dada Asha, mama ambaye alikuwa anaitwa Mama Asha. Cho kipindi alikuwa angali mdogo mdogo, leo naona ishanenepa sana. Alikuwa na kasalo kamulupango hivi. Basi akawa amenitia kale kaperike kalikuwa anaitwa coupe chinoise, kadogo tu hivi, akanipendezesha kweli. Niliporudi nyumbani hata na mume alifurahi, maana nilikuwa nimependeza. Hicho kipindi nilikuwa najipamba, najipaka maproduit sana, niko mweupe sana, mwanamke wa mabiju, maoro, mabambu, makartier, ndio ilikuwa maisha yangu. Nikivaa ni rouge rouge, kiato rouge, nguo rouge, kila kitu na mapambo kila kitu. Yaani nilikuwa najitahidi kujipamba kama Wasenegale. Nawaza hapa mnaoniona wandugu wanaoishi Bwiza wengi watashuhudia. Nawaza Bwiza ni sehemu ambapo najulikanika sana, wengi wananijua. Bise ndio alikuwa ananiita Bise Lua, wengi wananijua. Niliishi niko mtu ambaye napenda concordance, kama ni vere vere, rouge rouge, jaune jaune. Kwa hivyo nilipotia hiyo coupe chinoise, cha ajabu siku niko nalala na mume wangu, ghafla nilihisi pumuzi zote zinaanza nishia kitandani. Na naanza sikia pumzi zinakuwa ndogo, ni kama wako wanazifinya wanazilalia. Napiga niko napiga mikono, ni nini pumzi zinaisha? Nasikia ndani sauti ya ndani, hiyo perike, hiyo perike, toa toa. Na ninalala na mume wangu, na yeye alitoa pesa na alikuwa anapenda nijipambe, nitaitoaje perike? Ni haya mameshe ambao wameshona shona wanafaka perike kwa kama kakofea. Sasa walikashona kwa ndani ilikuwa ni plante moya, banaita tu plante mkiswahili sijui kisindaiti. Wanaishona kisha ilikuwa nakatwa hivi ikakitu kadogo hivi, basi wanaoifahamu wanaijua. Nikawa nimependeza, lakini jioni pumzi inaanza nishia, nitaitoaje na mtu aliyenipa pesa tunalala naye? Lakini pumzi ilivyoendelea kuwa ndogo, nikaona sitajikausha na sitalala, sitafika asubuhi. Na uoga wa mauti ukaanza kunijua kwamba kama utoe kufa utakufa. Ilinibidi hiyo jioni, hiyo usiku nitafute wembe. Nikatafuta wembe mi peke na kasizo, nikaanza enda na vikata na sizo, nakata mkasi, naanza enda nakata paske inashonwaga na uzi. Nikaenda nakata nakata mwilo usiku, tulala na mwenzangu aliamka asubuhi anakutana ile plante haiko, nabaki hivyo. Lakini na pale pale nikapata pumzi ya mzuri na nikalala kweli. Nikalala vizuri, nikaelewa kumbe hii ndio nataka kuniua. Tulipoamka asubuhi, aliponiona akasema ni vitu gani? Nikamuelewesha kwamba nilitaka kufa usiku. Hii kitu nimetia, hii plante nimetia, nataka kuniua. Waliniambia nitoe, yeye ananiambia huyu mwana kuambiaga ni nani? Mbona mimi sikusikia? Mbona sikuona? Wewe sio vizuri. Huko nataka kunifanya mimi niwe kahaba, nipende wengine wanawake. Ilikuwa manake asubuhi ya migongano, hakufurahi. Ilibidi aitishe watumishi wa Bwana kanisa ambao nilikuwa naabudia wa mama wenzangu. Kwa hiyo siku waliwaita wakaja wamama waombaji, Kitu cha ajabu, kwa sababu leo mama ambacho wao wenyewe walikuwa wanajipamba, ilibidi wanihukumu, wakaanza kunionyesha kama vile niko nafanya ni vibaya. Wakanionyesha kwamba nataka kumfanya mume awe kahaba, haje naweza nikatoa kitu ambacho mume ndio alinitilisha. Akasema eske, wakaniuliza eske Mungu anapatikana kwa Mungu anapatikanika ni kwa hiyo imani donc Mungu yeye anajali hivyo. Walianza kunihukumu na kunionyesha kwamba Mungu hapatikaniki hivyo vitu havikutanani na Mungu. Wenzangu wa mama waombaji walinihukumu kabisa, na hapa ninapozungumza ikiwa kwamba wataniona watakumbuka hizo siku. Basi mimi sikujali, nilijua vita yangu na gisi Bwana iko ananifuatilia. Nikaendelea kuomba, sikurudia kutia tena hiyo plante mu maisha. Nikasema Yesu nisaidie pamoja na haya yote, uje unipe kukuona. Sitarudia tena kutia juu tena nilale tena nikose pumuzi. Nikaendelea hivyo muimani na mwokovu. Ikapita siku bado ningali na mume hajafariki. Nilikuwa ni mtu ambaye napenda kila siku ya posho, yani siku ya sita, naenda saluni wananifanyia manikire pedikire. Walikuwa wananitengeneza na yani ni sehemu ambapo wanakutiaga mkitu kitu sijui kisi kimetengenezwa na wazungu, unatiaga mguu mle wamestalia kitu gani kuprize, wewe unatia mule kinda kinatokota miguu unasukuliwa, yani tena unafanywa na wanaume. Kimi nakumbuka hicho kipindi kwa fanyika na dada fulani. Yani wanakutengeneza miguu vizuri, wakishamaliza wanakupaka tu maverni, ukitaka wanakutia makucha, lakini mimi walikuwa wananitengeneza kama walivyokuwa wanaweza. Wanitengeneza vizuri kabisa, ilikuwa ni banaita manikire pedikire, na waza wengi mnavijua leo, hata wanaume wanaenda kwangu hiyo wakati.
Manicure, pedicure.
Huku tunaita simu mkifaransa manikire pedicure. Basi hiyo nilikuwa navipenda sana. Hiyo siku nilitoka, mimi najua kama kawaida yangu kila siku ya posho, siku ya sita mwanamke anapaswa ingia saluni wanitengeneze nywele. Ma hata kama nimeacha vile vya maplante vya maperike, lakini ni nywele zangu. Nilikuwa nazitilisha produit, wananitia bigudi, wananipendezesha. Nilikuwa na nywele nyingi nzuri. Hivyo tu natia matentire, vitu vya marangi rangi. Hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Kwa hiyo sasa kitu cha ajabu hiyo siku tena nayo nilipolala, baada ya siku mbili, kwa hiyo siku nilipolala nikajikuta nakuwa juu kwenye kilalo mrefu sana, kilalo. Sijui kama unaelewa kilalo. Kilalo sehemu gari napitia, kimejengwa kilalo.
Ni daraja au
Kilalo ni vitu vinajengwa machuma chuma, gari napita kilalo.
inapita chini,
Gari inaweza pita chini au juu.
ni daraja tu.
Okay. Hiyo kilalo ambayo wanasema ni daraja mkiswahili. Nikaona nilikuja na kitunga kikubwa, nimesimama hiyo fasi kwenye hiyo daraja. Nikakamata nikafanya, nikaona niko na mwaga mavernia ya marangi mengi na ya mwanga hapo kwenye hiyo daraja kwa kilalo, na mwanga vyote. Hivyo nikamwaga yale marangi yote yalikuwa kwenye kitunga, nikayamwaga yakaenda yanatitirika yanaanguka mengi sana ambayo sikuwahi kuwa nayo katika hali ya kimwili. Niliviona kiroho, mndoto, nimevimwanga. Basi niliposhtuka kwenye ndoto nikasema na hapa napo Bwana hataki nipakale marangi kwenye makucha yangu. Ikawa siku yangu ya mwisho mu maisha kupaka rangi mpaka leo hivi. Nikaendelea natembea na Yesu hivyo mwokovu, bado sijafika kwenye msingi wa neno. Basi kuendelea hivyo bado ningali na mume. Ikafika mkipindi ambapo Bwana aliona vema nibaki peke yangu, kwa sababu huyu mume alinisumbua sana. Naanza naambia mimi hii maisha haupakagi tena rangi, hautie tena, mimi hivyo sitaviweza ya hivyo tu. Lakini bado ningali najipaka produit na mimi natengeneza nywele zangu. Nikabaki hivyo, niko mtu mwenye kupenda mapambo sana sana sana. Nikaendelea na Yesu hivyo. Siku moja sasa ya ajabu, nikaona niko natoka sehemu ilikuwa ni kujabe. Watu ambao wanajua kartie inaitwa Jabe, ile barabara ya Mtoi. Niko nateremuka hivi, nikakutanana na gari, kuangalia retroviseur, yani ile kioo pale ya gari, nikaona nyuma yangu kuna wengine mtu ambaye tunafanana. Huyu mtu ambaye tunafanana anakasirika sana sana sana, lakini nikajiona tunakuwa wawili. Huyu mmoja ambaye tunafanana, yeye namuona amevaa kitambaa, Lakini sura ni moja. Huwa mbele yeye nikajihisi kama njoo mimi, lakini huwa nyuma sasa sikujua, lakini tunafanana sana. Niko natembea, yeye iko nyuma ya huyu mwenzake. Akini anakasirika sana. Wanatembea umoja mbele wengine nyuma, ni kama huyu wa nyuma anatamfanyia mwenzake kibaya. Sikujua ni nini, nikatoka kwenye ndoto. Nilipouliza mchungaji wangu hicho kipindi hakunieleza kwa upana, nikabaki hivyo. Ndugu mpendwa, mambo ya ajabu. Nikalala siku ya kufuatia. Nalala naona niko ndani ya chumba changu cha kulalia. Mbele yangu kuko kitu inaitwa kwafeze. Kwafeze ni sehemu ambapo mtu anatia vitu vyake vya mapambo, mafuta, nini, makiaje, kila kitu, kila kitu inaitwa kwafeze. Kuna kioo pale. Mimi naona natoka kwenye kuoga, niko sasa najipamba. Ghafla nikaona kukio panakuja mwingine mtu tunafanana. Hiyo ni ndoto ya pili. Huyu mwe tunafanana. Nikamwona hivyo anavaa kitambaa, anavaa mavazi meupe, ana kisu mkononi. Huyu ambaye yuko anajipamba na huyu wote ni sura moja, wanafanana kila kitu. Nikaona huyu wa nyuma ambaye anavaa kitambaa ana kisu mkononi, anataka kumchoma huyu, na nikahisi kama anataka kuchomewa ndio mimi kabisa. Nikaona kama akimchoma tu mimi nakufa. Akakamata kisu kutaka kumchoma pale pale, nikashtuka kwenye ndoto. Nilitoka pumuzi na roho inapiga sana. Nikasema vitakwaje watu wawili wanaofanana, mimi na mwingine mtu tunataka kuuana tena na ni sura moja. Sikupata tafsiri kujua ni nini. Niliuliza hiyo ndoto, sikupata mtu kunitafsiria ni nini. Nijione tuko watu wawili, mmoja anataka kuua mwenzake, tena huyu mmoja naona ni wa kitambaa, anafanana wa maombi sana, lakini ana kisu anataka kuua huyu mwenyewe anajipamba. Ni mambo gani ambayo anajitokeza? Nikajua anataka kufa nini, nikaanza kuwa na uoga sana. Mpaka hapo sikupata tafsiri. Nikaendelea kuishi hivyo, kuishi hivyo. Ghafla nakiona tena nalala. Mukulala nikaona mtu mmoja mchawi aliingia kwenye mapambo yangu, yani pale kwa fazi iko nagusagusa mavitu yangu. Nikasikia sauti inaniambia hivi ndivyo inavyofanana, unapopakala hivi wewe unafananishwa na mchawi. Na hiyo ndoto ikawa imeisha. Haikuishia hapo. Nikaendelea kuishi hivyo. Sauti kaanza kuniambia ya kwamba lazima niache haya mafuta, kwa sababu nilikuwa napakala mafuta hydroquinone na eclaircissant. Mafuta nilikuwa napakala kipindi ilikuwa naitwa, nilikuwa napakala mafendri white, nilikuwa napakala majele, nilikuwa napakala sabuni inaitwa Te Jolie. Afu nilikuwa mweupe sana, mtu mwenye kujikwatua sana, wanaonifahamu wananielewa. Sauti kaanza niambia nibiache hivyo, sitaingia mbinguni ambayo niko nahitaji, sitaingia pamoja na hayo mapambo. Sitaingia pamoja na hayo mapambo. Katika kuendelea kuomba, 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 hapo nishashindwa. Nikasema Yesu, nitaacha aje mimi hivi vitu? Njoo kwa neema ya Bwana. Nikalala siku nyingine nikamwona mwanaume mrefu sana. Mwanaume anavaa mavazi meupe, alikuja amevaa gant sijui Kiswahili ya hospitalini mbele bafanyishe mtu operation.
Ah, gloves.
Amevaa, akanichukua akaniweka kumeza kwenye ubao fulani. Huyo mwanaume aliponiweka kwenye ubao, nikawa sina nguvu kwa sababu ameniteka nyara. Nikaona amechukua kisu. Akachukua hicho kisu akakiniingiza mpaka hapa katika hali ya ndoto. Akaniingiza kile kisu akanifanyia operation. Mimi ninalala, akaitoa roho yangu. Palikuwa sahani pale, bakuli, akaiweka ile roho pale. Lakini sasa mimi naanza, akili yangu inaanza sema, sasa nitaishije bila roho? Huyu mtu ananitoa roho, mimi nitaishi aje bila roho? Nakuwa sasa na wasiwasi. Ananitoa roho yangu, ananitoa, itakuwaje? Nikaona mkono wangu unaanza ndo napapasa pale kwenye ile roho, ile sahani. Nikaona nachukua ile roho, ni kama naanza taka sasa ni force iingie, lakini kinywa kikawa kidogo, ile roho ikawa pana. Ile njoo wanaita moyo na wazi. Ule moyo ukawa mkubwa ukakataa kuingia na force.
Na yule bwana anavaa mavazi meupe iko na nangara, aishamaliza kazi, aisha nitoa ile roho, nimebaki. Sasa mimi nakosema ndaishije bila roho? Ndaishije bila mimi naita roho lakini nasema ni moyo. Ndaishije bila moyo? Nikatia vikakataa. Baada ya kukataa nikaona nimeshtuka kwenye hiyo ndoto. Niliposhtuka kwenye hiyo ndoto, wandugu zangu watazamaji, hamu tena ya kupaka haya mafuta ya kujiambize, kujigeuza, kumkosoa Yesu, kumuonesha kwamba yeye hajui kuumba light, angeniumba mzungu, angeniumba mchina. Maana niliishi katika, nilianza paka hivi vitu ya kujigeuza rangi nikiwa na miaka 19. Na hicho kipindi nilikuwa nishafikisha miaka 26 hivyo. Nikaanza sema basi nikaishi katika maisha hayo, lakini baada ya kutoka kwenye ndoto kufanywa operation na Yesu, nikasikia hamu ya kupaka produit kabisa inaisha, hamu ya kupaka vitu vya kujigeuza. Nikasema Yesu, basi mimi hivi vitu vya kujipaka mafuta naacha moja tu, jo nipe mbingu, lakini nywele zangu, nywele sitaacha. Nywele ndabaki natia produit kwa sababu sitataka niache vyote, nitageuka kama bubu, sitapendeza, nani atanitamani, vitakuwaje? Watasema ni tabu, watasema naumwa ukimwi. Yani ikawa na maswali mengi mengi, nikabaki hivyo. Nakumbuka mimi nilipoacha mafuta, nilipoacha vitu kujambize, kitu ambacho niliingia, nilianza kupaka mawese, mafuta ya ngazi. Kweli wandugu wapendwa, nilichafuka sana. Nawaza walioniona, niligeuka kama majifu ya kumbabula, usingeniona unitamani. Nakumbuka kuna watu waliokuja kwangu wanauliza mama Coco yuko wapi? Na mimi njo niko pale wanioni. Nilibadilika, nilikuwa sipendezi, usingenione tu nitamani wala unijue kama mimi ni ule. Kwa kweli hivi vitu tunavyojipaka ni vitu ambavyo vinabadilisha sana mwili na vinaharibu. Nilibadilika, mwili ulijikunja, na miaka ambayo nilikuwa nao nilianza fanana kama mtu wa miaka 40 ama 50. Nikabaki na saidia nywele zangu, natengeneza nywele zangu hivyo hivyo hivyo, nabakia na nywele nywele nywele. Hapo napo ndoto zinaanza badilika, naona nakuwa naenda saluni, wamenikata nywele zote, afu nasikia sauti napiga, nasema inalia, sema ona kisa napendeza, ona kisa napendeza. Nikishtuka namwambia Yesu, hapana, ndanyoa na nywele nifanane aje? Mimi nitakuwa mwanaume kama niko mwanamke aje ndanyoa nywele zangu, aje ndakata nywele zangu? Sikukubaliana na Yesu, nikasema hapo nanionea. Nikaanza kuwa mtu wa machozi na kulia, nimeacha vyote, vitakuweje mimi niache nikate na nywele? Lakini yeye kwa maana alinipenda na kapenda niishi mapenzi yake, nifanye mapenzi yake, alinifuatilia mpaka. Na nilikuwa mtu ambaye nasukwa natengeneza nywele pia nasukwa. Ndugu mpendwa, yaliyonitokea, nikaja kuona siku moja nimefika sehemu ambapo kuna giza kubwa. Hiyo sehemu ya giza mbele yangu nikaona mlango mkubwa. Huyo mlango ndani mna mwangaza mkubwa sana, lakini cha ajabu umo mgiza tulikuwa tuko watu wengi, wamoja wanapanda wengine wanashuka. Hao ambao wako wanapanda wanapanda kuingia kwenye huo mlango, lakini wamefukuzwa wengi, hakuna ambaye anaruhusiwa kuingia kwenye huo mlango. Kumbe hapa duniani tunaishi, si tunaona kama tunaonana na tuko kwenye mwanga, kumbe mbele ya Yesu dunia imejaa giza, tuko mgiza, hatuonani. Tulikuwa tuko tunaonana ni kama tunaonania mgiza, hatuonani vizuri. Ikaonekanika na mimi nataka sasa, inakuwa turu yangu ya kuingia kwenye hiyo nyumba. Nyumba iko na mwangao, milango ni dhahabu, mwangao ambao siwezi nikakwambia, maana ulikuwa unatisha, ni kama miali ya moto. Na mimi ninaingia, niko nataka niingie mule kwenye hiyo nyumba. Cha ajabu nikaona naitwa kwa jina langu, wananiita Selua. Huyo aliyeniita Selua, sauti yake ilienda ikijirudilia mara kwa mara, Selua, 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 tena nzito ya kutisha na kuogopesha na nguruma. Lakini mimi nilipoitika abe, ikaitika limoja tu, tena kwa sauti ndogo. Akanambia hautaingia, hautaingia, hautaingia. Ikaenda iko najirudilia. Na mimi nikauliza kwa nini sitaingia? Akasema unasukwa, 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 unasukwa. Nikatoka kwenye ndoto. Nilipotoka kwenye hiyo ndoto, ndugu zangu watazamaji, Nilisikia hofu sana na uoga. Pasipo kwenda kuuliza swali kwa huyu wala yule, tafsiri ilikuja ndani ya moyo wangu, Bwana hataki hivi ninavyosuka. Bwana hataki maisha ya kujitia produit. Nitafanyaje? Nililia huyo usiku, ulikuwa usiku wa uchungu, nasema Yesu, nimeacha produit, nimeacha hivi, nimeacha veni, nimeacha na nywele zangu nazihitaji. Ilinibidi nikae hapo. Nilitoka naingia kanisani lakini sina raha. Nilipofika kanisani mtu mmoja akaniambia unatafutwa Bwiza barabara ya 3. Nikasema nani anatafuta? Akasema uende tu, pana mtu anakutafuta. Nilitoka hapo kanisani baada ya ibada, nikafika hiyo sehemu ambayo nilikuwa natafutwa, nikamkuta baba umoja ambaye hatuzoeani. Huyo baba akanikaribisha kwenye hiyo nyumba yake. Hiyo siku niliingia pale, palikuwa hii taa ya chemli, kulikuwa hakuna umeme. Nikamwambia baba, walisema unanitafuta. Akasema ndio, wameniambia nikuombee. Akanambia wameniambia nikuombee. Nikasema haya, niombee. Sasa kuliko aniombee, jambo la ajabu, akanambia sitakuombea kwa maana unasukwa. Akarudilia neno lile lile ambalo niliambiwa kwenye ndoto. Akawa amekonfirme ya kwamba Bwana hataki niishi maisha ya kusuka na kutengeneza nywele, yani kutia ma produit, kuibadilisha na kuingia mavitu ya masaluni. Nilitoka kwa huyo baba nalia. Nilitoka hiyo sehemu ilikuwa Bwiza, naenda nalia. Tulikutanana nabo njiani kuzone Bwiza pale. Walijiuliza mama anakumbwa na nini? Na sauti inaniambia usifike nyumbani, elekea mpaka saluni wakukate hizo nywele. Sauti inaniambia usifike nyumbani, watoto wako siulizi chochote, elekea saluni wakukate hizo nywele. Nilitii hiyo sauti, nikafika mpaka saluni, nikaikaa, nikakuta mkata nywele yuko pale, akanikata hizo nywele, akaniacha budogo. Sasa yenyewe anamaliza kunikata nywele, njoo nikakumbuka ile ndoto gisi gani niliwahi kuambiwa kwamba ona gisi anavyopendeza wakati ambapo nilikata nywele. Tokea hapo nikasema Yesu, na mimi hivi nakata hizi nywele, kitambaa kichwa changu hakitatoka. Ndabaki niko mama ambaye anavaa kitambaa. Toka siku hiyo sikurudia kutia chochote kwenye nywele zangu. Yaani walionitazama katika miaka iliyopita waliponiona walishangaa. Hayo ndio ilikuwa mapito yangu ya wokovu, ya kuacha vitu vya mapambo. Yesu aliniachisha peke yake pasipo kuhubiriwa na mtu. Alinifuatilia kama alivyoniokoa kwenye ndoto, na alinifuatilia kwa ndoto kwenda na niachisha mpaka kufikia hii. Yesu akaniambia kwamba hakuna mbingu ya wapakala produit, hakuna mbingu ya wasuka nywele, hakuna mbingu ya watu wanaojikrimu, wanaojipamba. Ndugu mpendo unayenisikiliza, wewe ambao unafungwa na vitu vya kujipamba, kama utasikia ushuhuda na kuiamini, dunia haina mwisho. Dunia tuko wapitaji, hakuna mwisho wa kujipamba. Hakuna mbingu ya wapakala produit, hakuna mbingu ya watu wanaojikrimu, hakuna mbingu ya wavaa mabiju, macheni, manini. Yesu anakupenda. Ningekuomba nikakusubiache leo, Bwana hakubariki, akusaidie. Yawezekana ushindwe, lakini mwambie Yesu, ulivyomsaidia Selua kuviacha, nisaidie na mimi. Si jambo rahisi. Yamkini ningeshauriwa na mimi na mwingine nisingekubali, lakini maombi huo unamwambia Yesu, nahitaji mbingu na mimi niwezeshe kama ulivyomwachi. Usibishe na kusema hivyo ni vyabo, hiyo ni mapito yake tu, Bwana anaita mtu anavyotaka. Maana hapana, hakuna kitu ambacho mwanamke anapenda kama kujipamba, kama kuona nafanana vizuri. Si pesa ambayo tunazikosa za kusema tuze plante, tuze mabiju, hapana. Unaweza jiuliza uliacha mabiju aje? Ni kwa njia hiyo hiyo ya ndoto na masauti. Bwana ananiambia hakuna mbingu ya mtu anayevaa machenete, ya mtu anayevaa mahereni, ilibidi niviache. Mimi niliuzisha, sikuzisha ma chenete hizi za manjanja zisizokuwa za thamani. Mimi niliuzisha ndio maoro gold. Nilikuwa navaa wengi wananijua. Nilivaa ma gold. Mahereni ya kwanza mwanamke sote tunajua kwamba ni mabambu. Ilikuwa hiyo period inaitwa mabambu. Niliziuza, nikauza macheni, nilikuwa na mabage za oro niliuza, nikabaki nilivyo. Nikasema taupoteza uzuri wa dunia, lakini Niingie mbingu, niwe na uzuri wa utu wa ndani. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba sisi hatulegei. Ingawaje utu wetu wa nje unachakaa, lakini ule utu wetu wa ndani Bwana anaufanya upya siku kwa siku, ambao utatufikisha kwenye utukufu wa milele. Kwa hiyo mimi napenda sana kupendeza katika utu wa ndani, hali ya ndani, maana huyo utanifikisha kwenye utukufu wa mbingu, wa milele. Na wewe nakutakia kwamba uache dunia, atakaye acha baba na mama kwa ajili yangu, atakaye acha kila nilichomhusisha kuacha, ataingia mbingu, ataurithi uzima wa mbinguni, na duniani nitambariki. Mimi nataka baraka, nahitaji mbingu. Bwana akubariki ndugu mtazamaji, Bwana akutendee mema. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.